بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى nakumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tunaendelea katika darsa ya kitabu cha al-Allama al-Fahama Muhaddith al-Asri Abd al-Rahman Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah ta'ala. Mara ya mwisho ilikuwa masala ya 60, watahrumu as-salatu wal-istighfaru wat-tarahhumu ala al-kuffari wal-munafiqin. Na huwa haramu swala, kadhalika maghfira kuombea, kadhalika at-tarahum kuombea rahma makafiri na watu wanafiki. Tukataja dalili katika Qur'an, surati Tauba aya 84, kadhalika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu aliyotaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam an-Nasa'i na al-Imam at-Tirmidhi wa Ahmad mpaka mwisho wake. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea na habari zetu hizi za uharamu wa kumswalia na kumwombea maghfira kafiri na mtu mnafiki, kadhalika kumwombea rahma, tutaendelea na hii hadithi hapa iliyopokelewa kutoka kwa Al-Musayyib ibn Hazm radhiyallahu ta'ala anhu. Dhahiri anasema rahimahullahu ta'ala, wa al-Musayyib ibn Hazn. Musayyib ni sahaba, baba yake Sayyidu tabi'in fi al-Madina, bwana wa matabi'ina katika mji wa Madina, Sa'id ibn al-Musayyib. Namsikia Sa'id ibn al-Musayyib, huyu baba yake, kama mlikuwa hamumjui, huyu hapa Musayyib ibn Hazm, baba yake Sa'id ibn al-Musayyib anapokea hii riwaya. Kwa Sa'id ibn al-Musayyib wa sahaba yule, yeye si sahaba, hakumuona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila baba yake ni sahaba na babu yake pia ni sahaba, mzee Hazmi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbadili jina, usiitwe Hazmi, itwe Sahal. Akasema siwezi mimi kubadilisha jina ambalo baba yangu aliniacha nalo, mimi bwana ni Hazni, ndio nilivyoitwa na baba. Hazni maana yake ni as-sa'b, shida na Hazni. Mpaka maneno yanaegemezwa kwa Sa'id ibn Sayyib rahimahullah kwamba ukoo wao huu ukaendelea kuwa na maisha ya magumu magumu tangu alipokataa babu yao kubadilishwa jina na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wa anil Musayyib ibn Hazn radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Musayyib ibn Hazn qala, amesema lamma hadarat Aba Talib alwafatu, alipohudhuriwa Abu Talibi na alama za kifo. Alwafatu hapo kwa maana dalailuha qabla almuayana wan-naz', ni zile dalili kwamba kifo kina dalili zake, ishara. Sio kwamba alipokuwa anatolewa roho, sababu roho inapokuwa inatolewa hakuna nafsi ambayo wakati huo itanufaika na imani yake muda wa kuwa haikuamini kabla. Kwa hiyo hapa wanasema ahlul ilm, maana ya kuhudhuriwa na alwafa, yani dalili za alwafa, kifo. Jaahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alijiliwa na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Rasul alayhi salatu wassalam anakwenda kumtembelea ami yake kwa lengo la kumlingania. Kwa hiyo hata sisi ziara zetu kwenda kuwasalimia wagonjwa, kadhalika zio kwa lengo la kufanya da'wa. Kama ni Muislamu basi angalau upate kumnasihi juu ya istighfar kabla ya kufika katika marhala ambayo istighfari tena haifai. Kama ni kafir, nasara, Yahudi, unamlingania asa yakun khair, akakubali Uislamu mwishoni mwa uhai wake, akafaulu kupitia wewe, ukawa umemuongoza mtu mmoja au ameongozwa na Allah mmoja kupitia wewe, ukapata faida kubwa. La an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairul lak, kuliko ngamia wekundu walionona, kama alivyosema kumwambia Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema lamma hadarat Aba Talib alwafat jaahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alimjia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Fawajada indahu Aba Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya, kawakuta hawa mabwana wako mbele Abu Talib. Fawajada indahu, akakuta mbele yake Ajahlin, alimkuta Abu Jahl alikuwepo, Amr bin Hisham, wa Abdullah ibn Abi Umayya, pia alimkuta Abdullah ibn Abi Umayya ibn al-Mughira. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kumwambia ami yake, ya ammu, ewe ami yangu, innaka a'zamu an-nasi alayya haqqan wa ahsanuhum 'indi yada wala anta a'zamu alayya haqqan min walidi. Liya maneno mazito haya bwana mtume alayhi salatu wassalam, maneno ya kukiri fadhila. Fadhila, mtume anakiri fadhila, anakumbuka fadhila, anakumbuka ihsan alizofanyiwa na kafir ambaye ni Abu Talib, anakumbuka fadhila. Anamwambia innaka, hata wewe, a'zamu nnasi alayya haqqan, ni katika watu ambao wana haki kubwa zaidi kuliko watu wote juu yangu. Wa ahsanuhum indi yada, na katika watu ambao kwamba wana ihsani ya msaada mkubwa zaidi ni wewe. Una msaada mkubwa zaidi kwangu mimi, una ihsan yada, kuna msaada jamili, yani wewe una jamili kwangu. Unasema kilugha fulanun lahu alayya yadun, yani fulani ana msaada kwangu. Neno yad kwa maana msaada, wal mauna. Wala anta, na kwa hakika wewe, a'zamu alayya haqqan, una haki kubwa sana juu yangu, min walidi, kuliko mzazi wangu aliyenizaa. Bangu mimi sikumuona, hakunilea, Wewe umeyafanya yote haya, umenilea, umenisaidia, nimelelewa kwako tangu udogo wangu mpale. Na alikuwa akimtanguliza kama wanavyosema kwenye sira, anamtanguliza Abu Talib kumtanguliza Rasul alayhi salatu wassalam mbele ya watoto wake aliowazaa, kina Jaafar, kina Aqil, kina Ali radhiyallahu anil jami. Lakini pamoja na yote haya saada hakuandikiwa na Allah tabaraka wa taala. Pamoja na yote haya ambayo Mtume anayataja alayhi salatu wassalam, innaka a'zamu an-nasi alayya haqqan wa ahsanuhum 'indi yada anta a'zamu alayya haqqan min walidi. Wanasema ulama, saada ya Allah kuandikwa kwake huyu mtu pamoja na haya yote. Imekuja hadith, washaqiyu man shaqiya fi batni ummi, muovu ni yule ambaye alishakuwa muovu akiwa kwenye tumbo la mama yake, kashaandikiwa na Allah huyo muovu muovu basi. Washiyu man shaqiya fi batni ummihi, muovu ni yule ambaye ni muovu tayari akiwa kwenye tumbo la mama yake, kabla hajatoka duniani ameshaandikwa. Si wako malaika wale wanatumwa, wanaingia kwenye matumbo ya kina mama, kisha wanaamrishwa mambo manne. Katika hayo, ashaqiyun am sa'id, je, huyu awe mwema ya Rabbi tumwandike mwema au tumwandikie ashaqiyun ni muovu huyu, am sa'id, au atakuwa ni mtu atakayepata saada. Kwa hiyo tayari ilikuwa imeshapita, hawezi kuitangulia kalamu. Fakul la ilaha illa Allah, hivyo ewe ammi sema la ilaha illa Allah, sema kalimatu tauhid, kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Na kwenye riwaya uhaju laka biha inda Allah. Kalimatan, neno hilo, lisema neno hilo, ashhadu laka biha inda Allah, nitakutolea ushuhuda neno hilo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa maana utakuwa wewe neno lako la mwisho ambalo limetoka katika kinywa chako ulisema la ilaha illa Allah. Na sharia inasemaje? Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Fa Rasul alayhi salatu wassalam anamlingania baada ya kukumbuka ihsani aliyofanyiwa na huyu bwana huyu Abu Talib. Amekumbuka nini Rasul sallallahu alayhi wasallam? Kakumbuka ihsani, fadhila. Na kukumbuka fadhila ni tabia njema ambayo Muislamu atakiwa awe nayo. Ukumbuke jema kwa mwenzako. Muislamu haifai akawa kama vile mwanamke. Kuna watu wengine kama vile wanawake, hawakumbuki fadhila, hawakumbuki ihsan. Mwanamke alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfanyie wema hauoni ule wema wako, mfanyie wema mwaka mzima hauoni. Siku kakosea kibahati mbaya au hata kwa makusudi, bahati mbaya au kwa makusudi, anakwambiaje yule mwanamke? Ma raaitu minka khairan qattu, sijawahi kuona kutoka kwako khair yoyote, huna khairi chochote wewe, baya kabisa. Amesahau. Kwa tabia ya kusahau ihsan na fadhila ni tabia za kina mama. Mwanamume haipendezi kuwa na tabia hiyo, haipendezi. Na usifikie kuambiwa kwamba wewe kwa kusahau fadhila unazofanyiwa watu wakawa wanatamani bora ungelikuwa mbuzi, kama bora ungelikuwa mbuzi tutakupa majani, kwa kadha wananenepa, hata usipotushukuru, lakini kule kunenepa kwako tutakula nyama siku moja, lakini wewe si mbuzi. Kwa hiyo usifanye jambo mpaka watu wakatamani ungekuwa mbuzi wa kunenepesha waje wakule nyama. Rasuli alayhi salatu wassalam yeye ndiye aliyetumwa na Allah, na yeye kwetu ni uswatun hasana, ni ruwaza njema, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, qad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana.
Imeingia hapa ile habari ya yule mama na yule mbwa mwitu. Umekumbuka ile habari? Mbwa mwitu amechukuliwa yatima, hana baba hana mama, kijidogo. Bibi mmoja akakionea huruma, akakichukua kijimbwa mwitu hiki hakina baba hakina mama, akakipeleka kwenye zizi lake la mbuzi, kinywe maziwa ya mbuzi, anakilea, amekihurumia, hana baba hana mama, mpaka akakuwa mkubwa, anakwenda na mbuzi malishani, anarudi, anakwenda na mbuzi malishani, anarudi, anakunywa maziwa, anakula. Siku hiyo kwa kuwa ni mbwa mwitu na ni silka yake ya mbwa mwitu, ndio hivyo hivyo mbwa mwitu akampasua mbuzi mmoja, akamrarua, akamla. Vile narudi anamwona mbwa wake, mbwa mwitu wake aliyemlea amemchana mbuzi. Mama akalia, kisha akamwambia yule mbwa mwitu, baqarta shuwaihati wa faja'ta qalbi, anta lishatina waladun rabibu, ghudhita bidarriha warubita fina wa anta warubita fina faman anbaka anna abaka dhibu. Baqarta shuwaihati faja'ta qalbi, umekipasua kijibuzi changu, umenitaharukisha moyo wangu. Wa anta lishatina waladun rabibu, na wewe ulikuwa ukilelewa na hawa mbuzi wetu hapa. Ghudhita bidarriha, umekunywa maziwa ya huyu mbuzi. Warubita fina, na umelelewa kwetu hapa. Faman ambaka anna abaka dhibu, kwa ni nani aliyekupa habari kwamba wewe baba wako ni mbwa mwitu? Yaani usulia hapa. Kwa hiyo ukiwa unakuwa unaona mbuzi hawa ndo baba zako na ndo shangazi zako na ndo mama zako. Kuna aliyekujuza kwamba baba wako ni mbwa mwitu ukafanya hayo uliyotufanyia hapa, ukasahau ihsan na fadhila. Kwa tabia za kutokukumbuka fadhila ni tabia pia za mbwa mwitu. Uislamu haifai kujifananisha na mnyama. Amekataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujifananisha na mnyama, sababu mwanadamu karamun muazzaz, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa lana mathalu saw al'aidu fi hibatihi kalkalbi yataqayya thumma yaudu fi qai'ihi. Naam, anasema faqul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kalimatan ashhadu laka biha inda Allah, hilo ni neno hilo ambalo nitakusimamishia nalo ushuhuda mbele ya Allah, kwamba ya Rabbi, ami yangu alisema la ilaha illa Allah. Faqala Abu Jahal, akasema Abu Jahal Amr bin Hisham wa Abdullah ibn Abi Umayya, kadhalika akasema Abdullah ibn Abi Umayya. Hawa ni marafiki wake, walikuwa ni marafiki wake hapa. Walmar'u ala dini khalilihi, na mtu atabaki kuwa katika dini ya rafiki yake kipenzi. Falyanzur ahadukum man yukhalil, awe makini kutazama mmoja wenu nani wa kumfanya sahiba, kwa sababu adwa albalidi ila aljalidi saria, gonjwa la kuambukiza kutoka kwa mtu mbaya kwenda kwa mtu muungwana, gonjwa hilo humuingia haraka kabisa, kama vile moto unaowekwa katika majivu. Moto ukaambiwa kala moto wewe, rafiki yako ni haya majivu. Basi kwa kusuana na majivu lile kala moto linafanyaje? Linazimika. Kwa hiyo hao ndio walikuwa marafiki zake. Wakasema kina Abu Jahl na kina Abdullah ibn Abi Umayya, ya Aba Talib, e babake Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, je, wataka kuichukia, wataka kuachana na kuitupilia mbali mila ya baba? Mila ya baba Abdul Muttalib ni baba huyu, wataka kuachana na mila ya mzee Abdul Muttalib. Hawa ahlul jahiliya wao vipimo vyao ni kuendana na yale waliokutana nayo wazee wao. Inna wajadna abaana Ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Fala yazal Rasulullah, hakuacha kuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ya'riduha alayhi, anamtangazia yale maneno ya ammi, sema la ilaha illa Allah, kalimatun uhaju laka biha inda Allah, kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Wayuidani tilka almaqala, na wale waovu nao wanayarudia yale maneno. Mtume akimwambia vile sema la ilaha illa Allah, wale wanamwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib. Na huo ni ubaya wa kusuhubiana na rafiki muovu, atakupeleka fil hawiya. Atakupeleka wapi? Fil hawiya warada. Raaitu alhurra yajtanibu almakhazi ويحميه عن غدر الوفاء. رأيت الحر يجتنب المخازي ويحميه عن الغدر الوفاء، وما من شدة إلا سيأتي لها من بعد شدتها رخاء. Mtu muungwana iweka mbali na watu kama hawa na vitu kama hivi. Raaitu alhurra yajtanibu almakhazi, haya ambayo anampeleka katika alkhizi wan nadama. Wayuidani lahu tilka almaqala, na wao wanayarejea maneno kumwambia Abu Talib. Hatta qala Abu Talib, mpaka akasema Abu Talib, akhira ma kallamahum, mwisho wa wao walipomzungumzisha, huwa ala millati Abdul Muttalib. Huwa hii huwa, ahli ilmu wanasema sio kwamba alisema huwa Abu Talib, yeye alisema ana ala millati Abdul Muttalib. Lakini wale wapokezi wa hadithi walipokuwa wakisimulia hii hadithi na kifo cha Abu Talib kibaya, kwa hiyo mtu mmoja wao alikuwa kusema ana ala millati Abdul Muttalib, nafsi yake inakuwa ni ngumu, kwa akairejesha kwa Abu Talib akasema huwa, kwamba yeye, yani akagoma kusema ana ala millati Abdul Muttalib. Tufahamiana vizuri? Naam. Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, na akakataa kutamka la ilaha illa Allah. Qala, akasema laula an tuayyiruni quraishun, lau kama sikuchelea kwangu, an tuayyirani Quraish, makuraishi kunisakama, lau kama sikuchelea kwangu kusakamwa na makuraishi, wakanitia midomoni, wakanizungumza vibaya, wakanifanyia yasiyokuwa na maana katika maneno, wakantofukia utovu wa abu. Yote haya yanaingia katika masala tuayyira. A'ayyartahu bi ummihi, kwenye hadithi ya Bilal, umemtia dosari huyu Bilal kupitia mama yake. A'ayyartahu inna mru'un fika jahiliya. Laula an tu'ayyirani quraishun, lau kama si hofu yangu mimi kusakamwa na makuraish, watoto wadogo wakanitukana mimi mtu mzima. Yaquluna, wakawa wanasema innama hamalahu ala dhalika aljaza'u, kilichompelekea Abu Talib akasema hayo ni jazaa tu yaliyokuwa nayo katika nafsi. Jazaa manake ni alqalaq, kujisikia qalaq, shida na dhiki ya moyo. Lau kama si hayo, la aqrartu biha ainaka, basi ningelituliza, ningelilituliza jicho lako Muhammadi, ukafurahi kwa hayo maneno, ningesema hayo maneno ukafurahi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, tulizo la macho.
La aqrartu biha ainaka, nilituliza jicho lako. Tulizo la macho maana yake unapotazama moyo wako upatwa na furaha. Ningekufurahisha Muhammad, ningelisema tu hilo neno. Hofu yangu ni hawa Makureishi. Kama alivyokuja zile beti zake zilizotajwa kwenye sira ya Ibn Hisham, Abu Talib amesemaje? Walaqad a'tu bi anna dina Muhammadi min khairi adyani albariyati dina laula almalamatu au hadharu masabbatin, laula almalamatu au hadharu masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Asema Abu Talib. Ndo haya haya anayarudia hapa. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadi, na kwa hakika nimeshajua, yani sina wasiwasi kwamba dini ya Muhammad min khairi adyani albariyati dina, ni miongoni mwa dini za watu yenye ubora mno, ni hii dini ya Muhammad. Laula almalamatu, lau kama sikuchelea lawama nikalaumiwa mimi, au hadharu masabbatin, au kutahadhari matusi akanitukana, lawajadtani samhan bidhaka mubina, ungeliniona na ukanikuta nimeshalikubali hilo jambo lako, tena mubina, mwenye kulidhihirisha wazi kabisa. Lakini nashelea hayo, ila mimi na wewe endelea, endelea Muhammad, mimi niko nyuma yako. Hawawezi wakakufikia kwa wingi wao kwa lengo la kukudhuru muda wa kuwa hai. Hata uwassada fi turabi dafina, anasema Allah lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina, na apa kwa Allah hawawezi wakakusogelea kwa madhara muda wa kuwa nipo hai, mpaka nitakapowekewa mto katika mchanga, nikawa niko kwenye kaburi huko labda, lakini niko hai, hawawezi wakakufanyia hayo. Ila sitoingia kwa sababu naogopa matusi, naogopa matusi, naogopa lawama. Anasema laula an tuayyirani quraishun, ndio yale aliyosema laula almalama, yaquluna inma hamalahu ala dhalika aljaza la aqrartu biha aynaka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama wallah, ama wallah, naapa kwa Allah, la astaghfiranna lak, naapa kwa Allah, wallahi nitakuombea msamaha, ma lam unha anka, muda wa kuwa sijakatazwa kukuombea. Fa akhadha almuslimun, wakawa waislamu sasa yastaghfiruna limautahum, wanawaombea msamaha wale wafu wao waliowatangulia, alladhina matu, waliokufa, wa hum mushrikun, wakiwa ni washirikina. Baada ya kuyasikia haya maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la astaghfiranna laka ma lam unha anka,